Baby Mary, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema, tunashukuru, tupo salama, tumefika Eswatini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu lakini tumefika salama. Yeah.
Umependeza sana rafiki yangu.
Nashukuru, kawaida yangu, unyama mwingi.
Ilipo Simba na wewe upo.
Yeah, ilipo Simba na mimi nipo. Hii kubwa ni support kwa ajili ya kuisupport timu yangu ya Simba Sports Club. Yeah.
Okay, sawa. Tuambie namna ambavyo maandalizi yalipo kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho.
Maandalizi ni mazuri, tumeona mazoezi ya mwisho leo hii chini ya kocha wetu mpya Pantev. Kwa hiyo sina shaka, nafikiri ni mechi kubwa, mechi yenye attention kubwa katika mashindano haya ya Champions League barani Afrika. Lakini pia nina imani kubwa na timu yangu ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa kesho. Wamejipanga vizuri, lazima wajitoe kimwili, kiakili, wakacheze kwa spirit ya hali ya juu. Tunakutana na timu yenye jina dogo, lakini sidhani kama performance yake na ya uchezaji itakuwa ina udogo huo kama tunavyolizungumzia jina lao. Si timu ambayo inasikika sana kwenye mashindano haya ya kimataifa, lakini nafikiri watakuwa wamekuja na mguu wa kitofauti kwa sababu nao wanaenda kushiriki, wanaamini wanakutana na vilabu vikubwa kama Simba Sports Club. Ni klabu ambayo ni namba 5 barani Afrika. Kwa jina letu sometime, jina letu na quality yetu sometime huwa inatutesa. Ndio maana tunakutana na timu zingine huwa zinakamia sana mchezo kwa sababu wanaamini kwamba wanapoenda kuwa dhaifu, unapokutana na Simba lazima ukapoteze mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo watakuja kitofauti zaidi na tunaamini hilo, tunawaheshimu wapinzani wetu, kwa hiyo lazima tukapambane. Hatuna shaka, tumempa mwalimu kikosi, tumwamini, tuangalie kitu gani anaenda kukifanya, lakini hatutarajii mwanzo mbaya, tunatarajia mwanzo mzuri tukiwa ugenini dhidi ya Nsingizini.
Yes.
Kwa hiyo support yetu sisi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ndio kilichobaki. Naamini Watanzania wengi walioko majirani kwenye mji huu wa Eswatini watakuwa wameweza kujongea na kuja kuishuhudia timu yao ya Simba Sports Club na kuja kuipa support pia. Kwa hiyo sina shaka, imani yangu ni kubwa kwa wachezaji wangu wote kuanzia goalkeeper, na kuzingatia tunaikosa huduma ya Spiderman Pinpin Camara ambaye tumemzoea kwa misimu toka msimu uliopita na msimu huu kwenye mashindano haya.
Yes.
Aliweza kupata injury katika mchezo wa mwisho. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho tuna imani na Yakubu Suleiman. Beki zetu pia ziko vizuri, Rushine Diruk, Karabusha Mo, kina Mligo, kina wachezaji wote kwa ujumla. Kwa hiyo waingie kwenye mechi hii wakiwa na imani kubwa, wanaenda kupambana kuipambania logo ya Simba Sports Club. Matumaini yetu kwao kama mashabiki ni makubwa na tunaombea dua kwenye mchezo wa kesho waamke salama. Simba mweusi ndani ya Eswatini.
Yes.
Kwa hiyo hatuna shaka. Yeah.
Wewe ukiwa unamaanisha Soa.
Yeah, so Simba mweusi.
Kwa hiyo inawezekana kesho ikawa ni mechi yake hii.
Inaweza ikawa ni mechi yake. Yeah, inaweza ikawa ni mechi yake, striker mzuri, lakini tuna kina Selemani Mwalimu, tuna kina Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tunawaamini. Tuna kina Kibu Dennis, tuna kina Elie Mpanzu, tuna kina Jean Charles Ahoua, tuna kina Neo Maema. Kwa hiyo tuna kikosi kipana, sina shaka. Tuna kapteni wetu Shomari Kapombe. Kwa hiyo full back yetu iko vizuri pale nyuma, imetulia, katikati tuna viungo wa kutosha.
Baba Esther.
Kwa hiyo imani ni kubwa kwa wachezaji wetu. Tunatarajia tu wakaifanyie makubwa Simba Sports Club. Tunahitaji kwenda katika hatua ya makundi, na mechi ya kwanza ndio huwa inatutengenezea njia iliyokuwa nzuri na bora zaidi. Kwa hiyo tupo ugenini, advantage kubwa ipo kwa mwenyeji, ila tunaamini quality ya Simba Sports Club itaenda kuamua matokeo kesho katika uwanja wa
Somlolo.
Somhololo.
Somlolo.
Hololo, kuna H pale. Zingatia H.
Sawa sawa. Pengine umeona leo mtani amecheza pale na amepoteza. Hii kwako inakutia moyo kama shabiki?
Hiyo ni juu yao, kila mtu apambanie karata yake, lakini kwa mimi nimefurahi. Lazima niweke unafiki pembeni. Mimi sina undugu na wale. Sisi ni watani wa jadi na ni waasimu na ni maadui. Kwanza wametufunga mara nyingi, kwao nina hasira. Kwao ninapoona wameshinda hata sifurahi, ila wanapofungwa nafurahi. Kwa hiyo kila mtu akachange karata zake vizuri, lakini haya mashindano ni ya kwetu. Sisi ndo wazoefu wa hizi kazi. Ukisikia namba 5 Afrika, hawajaimaanisha kwamba ni timu ndogo ndogo nyepesi. Kwa hiyo ni kwamba kwenye mashindano haya tuna uzoefu mkubwa, quality yetu inatubeba.
Yes.
Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze. Kwenye vilabu vya tunaoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania bara, sisi ndo the best.
Na ndo tunaotambulika zaidi. Kwa hiyo sina shaka na siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu naamini safari yao waga ni fupi sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wakajichange wanavyoweza, lakini naona kama Kamwendo wanataka kukamaliza hivi.
Kukamaliza dakika sita.
Yeah.
Okay, sawa, maliza na hii, mashabiki unawaambia nini ambao wanakuja, lakini kama wewe tayari ushatia timu hapa?
Mimi nimetia timu. Kikubwa kwanza ni kuwapendezesha mashabiki wote wanaokuja kwenye mchezo wa kesho kwenda kushuhudia mechi yetu dhidi ya Nsingizini. Uzi wa Jayrutty upo live, upo Eswatini. Kwa hiyo wakifika wanicheki waweze kujipatia uzi wao original, then tukaipe support timu yetu. Naamini sisi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja itawapa morali kubwa wachezaji wetu kuona kwamba tumejitoa kwa ajili yao. Tumetoka mbali, wengine wametoka Johannesburg, wengine wanatoka huku wapi I mean, Msumbiji, wengine wanatoka yani sehemu mbalimbali wamekuja. Na sisi pia tumetoka Tanzania tumekuja. Hii yote ni kuipa hamasa timu yetu kuona kwamba inafanya mengi makubwa na pia inahitaji support yetu. Kwa hiyo tujae kwa wingi, tukaipe support timu yetu kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, itaenda kuwapa morali wachezaji wetu. Hata wanapocheza ndani ya kiwanja wakitambua thamani yetu pale jukwani, kuna nguvu fulani inaongezeka kwenye miguu. Kwa hiyo lazima wakafanye vizuri.
Okay, shukrani sana Baby Mary.
Thank you.